Mumbe chawa abana ye. Mwipanga bila sai tutangoto mwiyo. Population tangoto.
Babiana msogee, tunangoja Abe Amisi afike.
Kamata kwa foto. Rudisha nyuma kamate foto. Ende kwa prepare foto.
Tunangoja padiri afike. Ndio, tunangoja padiri afike, angia anavala kanzu. Akifika atafanya ile seremoni yake jinsi wanafanyaka wapadiri, kisha ile tena mkubwa wa gouvernement atapana mafleur, kisha mkubwa wa gouvernement itakuwa maire wa ville, kisha maire wa ville fondation Panzi inatia vile vile mafleur.
Hata mzee. Mwa hivi. Patie chef kama ushamaliza.
Tumuleka, tunangoja Abe Amisi iko navala kanzu, hawezi
60. Sio hapa, hapa kwetu.
bariki bila kanzu. Donc tutavumilia kidogo. Akishafika basi atafanya banye banafanyaka, kisha hiyo watatia maua. Tumesema kwamba
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Heri marehemu waliofariki katika Bwana. Tunafika mahali hapa kwa kusindikiza ndugu zetu waliotuacha. Tulilia tokea asubuhi, tokea jana, na sasa tunakuja kuwaaga Kikristo, kuwatia mikono ya Mungu, kwa kuwa walikufa kwa ujeuri bila kosa, na tuna matumaini ya kwamba Mungu amehurumia makosa yao na amewaweka mahali pema. Tuombe. E Mungu ambaye faraja yote yatoka kwako, uliweka katika haki yako miili yetu dhaifu iliyofanywa kwa udongo itarudi udongoni, lakini huruma yako iligeuza amri hiyo nzito kuwa shuhuda la mapendo. Ulimpatia Abrahamu baba wa waamini Kaburi katika nchi uliyoahidia. Ulitukuza juhudi ya Tobia akiwazika ndugu zake. Ulitaka mwanao wa pekee awekwe kaburini mpya ambamo ameamka, mshindaji wa kifo na ushahidi wa kufufuka kwetu utakaokuja. Ndiyo maana, e Bwana, tunakuomba kwa nguvu ya baraka yako makaburi haya yaliyojengwa chini ya kivuli cha msalaba ili kuipokea miili yetu dhaifu yawe mahali pa mapumziko na uharibifu wakati wa ujio katika utukufu wa mwanao. Katika mahali hapa mawazo ya watu wazima yaelekee matumaini ya milele. Katika mahali hapa ipande kwako sala kwa wote wanaopumzika katika Kristu na kwa kutukuza huruma yako bila mwisho, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Tutamwanga maji ya baraka. Mungu awabarikie Baba ambaye faraja yote yatoka kwake, yeye aliyefanya mtu aishi ana awe na uzima mwingi. Amen.
Amen.
Nasi watu wazima ahurumie makosa yetu, kwa marehemu afungue mbingu za mwanga na za amani. Amen.
Amen.
Tunasadiki ya kama Kristo amefufuka kweli. Mungu athabitishe matumaini yetu ya kuishi naye milele. Amen.
Amen.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tutarudi na amani ya Kristo.
Asante kwa Bwana.
Santi, tunashukuru Abe Amisi kwa mabarikio. Sasa tutafuata mpango wetu, tutaenda kuita mwakilishi wa ministre wa justice kutia tena maua, na kama kunakuwa neno fulani atasema. Karibu mheshimiwa.
Dommage et intérêt. Na serikali ya Kongo itaapiza wale wahalifu. Ndiyo vifo hivi vilifika. Mungu ndiye anataka mtu afe, lakini hali hii ilipita ni hali wanadamu ndio waliforce. Ndio kwa hiyo sisi tunalomba justice transitionnelle. Bwana Profesa, tumekazia hapo malalamiko yafanyike ng'ambo yote. Juu ya nini? Juu sauti ifike kwa muhusika. Hapo tumegusia na President de la République mu programme ya kwake, unajua ya kwamba état de droit ni kitu inapewa kipawa mbele. Sasa muda huu umefika wa kutetea haki ya kinadamu, na mama ministre Mutombo Kiese Rose mwenye kuhusika na hali ya uteteaji wa haki ya kinadamu, mwenye aliœuvrer sana, nilishasema tena structure ya défense de droits humains na bana bwana Baudouin Kipaka Basilimu, na kuambia hatafunga jicho, vitu yote ni kulomba unidisponibilize, tutaifanyizia kazi.
Na tutafanya ripoti yetu kupitia note technique, na habari ya batu ya Mwandiga, habari ya batu ya Baraka itaingia kwenye chumba cha mama ministre d'Etat na ku conseil des ministres, na waza mutaisikia.
Mama Meya. Asante.
Sisi wote ambao tuko hapa tuko mashahidi na ni watu wazima ambao wanalia wale ambao wametutangulia katika kulala kwa hali ya kifo. Kwa hiyo kama vile tumesema jana ya kwamba ndio wamelala, lakini sisi ni Afrika na kama Waafrika tunaamini ya kwamba les morts ne sont pas morts. Na kwa sababu tunaamini ya kwamba hawawezi kupotea, wako kwenye mito, mwenye maji, mwenye miti, na tuko nao hapa pamoja. Ile junga ambayo tutavaa ili isifike tena jambo kama hili la ukatili, nao pia tunawaomba nyinyi ambao mnalala hapa muwe nanyi msaada kuwapatia nguvu wale ambao wataendelea kutetea na kufanya mambo yote kusudi hali ya amani iwe katika Kongo na Kongo ipate heshima. Kwa hilo tunasema asante kwa wote. Amen.
Asante. Tunashukuru Mama Meya kwa mji wa Baraka, karibu kwa Fondation Panzi kutia vile vile.
Ndugu zetu ambao mnalala hapa, mjue kama kwetu hamufariki, mnapumzika. Alafu kilio chenu tunakijua, na sote makaka na wadada, wazee na watoto, tutapiganisha ili damu yenu isiwe mwagika bure, kwa ajili ya heshima ya Wakongomani wenye watakuja, makarne zote zitaweza fika, haya yasifikake tena. Asante.
Asante, tunashukuru. Tunakuwa kwa mwisho, tunatafuta julisha mkuu wa mji wa Mwandiga, chef pale utachunga maua mbili, kwani huwa moja tutaenda nayo Lweba, kwani ya mwisho mwisho ni watu wa Lweba walipatwa, walichinjwa pale. Lua moja itenda pale na uchunge hiyo maua mzuri isipotee. Asanti, turudi kukula chakula na kunywa maji. Asante sana. Olesa chef tupatie ile.